Rangi yoyote inayoingia nchini ni lazima itachukuliwa sampuli inapokuwa inaingia, itafanyiwa uchunguzi kuthibitisha uwepo au kutokuwepo wa madini ya nini ya risasi, ili ikidhi viwango vya kitaifa ambavyo tunavyo. Uzuri tunavyo, yani wenzetu TBS wameweka hivyo viwango vipo. Na uzuri utengenezaji wa viwango sio mtu anajifungia chumbani, unaita wadau, mnakaa pamoja wote, mnajadili, mnakubali. Kwa hiyo viwango vya kitaifa tunavyo. Hasa kama kiwango vya kitaifa tunavyo tayari, na sisi tukiwa kama wadhibiti kwa niaba ya serikali, kazi yetu inakuwa nyepesi. Na utaratibu tutakao kuwa nao kwa kuanzia sasa ni kwamba kila mzigo unaoingizwa kutoka nje ya nchi, kila mzigo utakao kuwa unaingizwa kutoka nje ya nchi wa rangi, ambazo rangi ikiwa ni eneo mojawapo ambalo linasemekana au linasadikiwa kutumia madini ya risasi, kila mzigo unaoingia nchini, ili kulinda umma wa Tanzania, tutakuwa tunachukua sampuli, tunapima kujiridhisha kwamba uko salama dhidi ya madini ya risasi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ambayo tutaifanya kwa wazalishaji wa ndani. Kwa wazalishaji wa ndani tutakuwa tunakuja, of course kama tumechukua ni sampuli chache, na sampuli hiyo tuliyochukua haikava aina zote za nini za rangi. Tumechukua tu kiasi kidogo ili kuwa na angalau na nani kuwa na taarifa za awali. Lakini tutaendelea vile vile kuanza kufanya sasa, tunasema nini? Surveillance. Surveillance ni Kiingereza. Kiswahili tufuatiliaje? Tutakuwa na utaratibu wa kufuatilia. Inawezekana tukaja kwenye kiwanda chako tunachukua either, inawezekana isiwe kila batch, lakini tutakuwa tunakuja kushtukiza. Tukija tunaomba msifungie milango. Na uzuri sisi ni wadhibiti wenu. Hatutaki sana tuwe wadhibiti, maana ukiwa mdhibiti sana unatumia nguvu. Tunataka tuwe uwezeshaji. Kwa hiyo ningeomba kwenye hili tufanye kazi kwa pamoja na kwa kushirikiana, au sio? Lengo tunataka tulinde nchi yetu, lakini na watu wetu walinde wakiwa salama. Kwa hiyo tutakuwa tunakuja mara moja moja, tunachukua sampuli kwenye kiwanda, tunapima ili kujiridhisha kwamba kinachozalishwa kina ubora unaotakikana.
Tulianza na sampuli kidogo tu ili tuweze kuona hali halisi. Tulichukua kutoka katika makampuni 10, tukaangalia, tukachukua sampuli 31 na sampuli 29 zilionekana ziko vizuri. Kwa maana hiyo ni jambo la kujipongeza sisi kama wazalishaji, lakini sisi kama waingizaji kwamba tuna bidhaa ambayo inatumika ikiwa salama. Hata hivyo, kwenye mafanikio kuna mapungufu kidogo. Tulijaribu kuangalia tukakuta kwamba sampuli 2, ambako manake hii ni sawa na asilimia 6.4, zilikuwa hazijakidhi viwango vya ubora. Kwa maana hiyo sasa unavyoanza kuona namna ile, unaweza ukaiona ni asilimia ndogo sampuli 2, lakini hauwezi kujua inatumiwa na watu wangapi na inaweza kaathiri watu wangapi. Kwa hiyo hii sisi kwetu inatupa hamasa zaidi ya kuendelea kutanua wigo zaidi wa kuangalia, kuongeza idadi ya sampuli, lakini kuongeza maeneo ambayo kinatumika. Lakini tukitoka stage ya tatu, kama nilivyosema, tutaenda kwenye kuangalia wale wanaotumia yale maeneo ili tuweze kujiridhisha kwamba athari kubwa iko kwa kiasi gani.
Kikubwa ninachotaka kusema hapa ni kushukuru kwamba juhudi sasa zinaonekana zimekuwa na inaonekana kuna juhudi za kiserikali, za asasi nyingine, na nafikiri hilo linatosha kabisa kuwafanya hawa ambao wana hizo bidhaa au hizo kazi ambazo zina madini ya risasi sasa nao waone kweli ni wakati watuunge mkono, waache kabisa kutumia hiyo madini ya risasi au waache kusambaza hayo madini ya risasi kwenye mazingira au kuyaachia yaende kwenye kuathiri afya za watu. Wito ni kwamba ni wao sasa waunge mkono juhudi ambazo zipo. Tuwe kitu kimoja, tufanye Tanzania ambayo haina tena madini ya risasi.